Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kutanguliza shukurani zetu kwa Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, na kusieni kumwogopa Allah ipasavyo, kama vile ambavyo nastahiki kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Hadithuna alyawma insha Allah, hutuba zetu mbili za leo akipenda Allah, tatahaddathu an khuluqi tawadhu'i, zitakuwa ni zenye kuzungumzia kuhusiana na tabia njema, tabia iliyo bora ya tawadhu, kujishusha. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ma huwa tawadhu? Kwanza tunapaswa kufahamu nini tawadhu. Atawadhu, tawadhu huwa adamu taali, ni kule kukosekana kwa mwanadamu kujikweza, watakabur, na kufanya kibri, ala nasi, juu ya watu. Mtu akiwa ameepukana na kujikweza kweza mbele za watu na kujifanyia kibri mbele za watu, huyu huzalikana ndani yake khuluqu tawadhu. Tena mama kanu, vyovyote watakavyokuwa, tena aqalla manzilatin minhu, hata kama mtu atakuwa ana daraja dogo tu kuliko yeye, basi ajishushe kama ambavyo anavyotakiwa na sheria, asijikweze mbele ya mwenzake. Wakila, na pamesema huwa ridha linsani, tawadhu ni ile ridhaa, kuridhia mwanadamu bimanzilatin, kutokana na cheo, duna ma yastahiquhu, katika cheo ambacho aridhike kubakia katika cheo ambacho Kile ambacho yeye si ambacho yeye anastahiki kuwekwa, fadluhu wa manzilatuhu, ubora wake na nafasi yake, ajishushe pale alipo juu. Na hivi ndivyo tunavyomuona Mtume kila unaposoma tarehe. Wa huwa khuluqun karimun rafi'u, nayo tabia hii khuluqun karimun rafi'un ni tabia iliyo bora na ya kumnyanyua mtu. Hakuna mtu ambaye atasifikana na tawadhu ila daraja lake litakuwa kubwa mbele ya Allah na hata mbele ya viumbe. Madha yaqulu al-habibu al-Mustafa ani tawadhu, anasema nini Mtume rehma na amani juu yake kuhusiana na jambo la tawadhu? Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, fima rawahu Muslim, katika hadithi ambayo imepokea Imam Muslim, anasema inna Allaha, hakika ya Allah, au a ilayya, amepeleka wahyi juu yangu, an ya kwamba tawadhau, hebu jishusheni kidogo mbele ya wenzenu, hata mpaka ifikie wakati la yafkhara ahadun, asiweze kujifaharisha mmoja, ala ahadin, juu ya mwingine, wala yabghi, wala asifanye jeuri, asimfanyie jeuri mmoja, ala ahadin, juu ya mwingine. Hadithi rawahu Muslim. Nafsu hadha alkhuluq, tabia hii ya tawadhu imeshushwa wahi kabisa. Ametakiwa Mtume atangaze kwake yeye na kwa waumini wote awatangazie antawadhau, ya kwamba jishusheni, nyenyekeeni kiasi kwamba asipatikane hata mtu mmoja anayemjia juu mwenzake. Waalamu ayuha sada, na tambueni enyi mabwana watukufu wa Kiislamu, fatawadhu, basi hii tawadhu huwa nani hii antaamala, au wewe kufanya muamala maa nasi, pamoja na watu, bilinin, kwa ulainifu sana, wa bima yurdillah, na kwa yale mambo ambayo Allah anamridhia, tena mubtaidan, mwenye kujiweka mbali, anistilai alaihim, juu ya kujikweza juu ya viumbe zako. Qala Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullah, amesema mwanachuoni Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen alipokuwa anafasiri hadithi hizi zilizokuja katika kitabu cha Riyadhus Salihin, akasema hivi: hadhihi al-ahadith, hadithi hizi dhakaraha al-muallif rahimahullah, ambazo kazitaja muallif Imamu Nawawi Allah mrehemu, anasema yambaghi, inatakikana an yatawadha almar'u, yani mtu anyenyekee, an yatawadha kullu wahidin, kila mmoja wetu ajishushe daraja, lilakhari, kwa mwingine, wa alla yartafia, wala asijikweze, alaihi, juu ya mwenzake, bal isipokuwa yajalahu, amfanye mithlahu, ni mfano wangu mimi huyu, au yukrimahu akthara, au amtukuze na kumkirimu zaidi. Wa kana min adati salaf, na ilikuwa desturi iliyozoeleka kwa maswahaba na matabi na matabi tabi'in rahimahumullah, Allah warehemu, anna al-insana minhum, kwamba hakika miongoni mwao miongoni mwanadamu miongoni mwao yajalu, hufanya man huwa asgharu minhu, yule aliye mdogo kielimu, aliye mdogo kiumri, aliye mdogo kicheo, humfanya mithla ibnihi, mfano wa mtoto wake aliyemzaa. Anamhurumia mno, anamnyenyekea mno, kama ambavyo mzazi huwa anaonyesha huruma na mapenzi na unyenyekevu kwa mwanawe. Masahaba na matabi na matabi tabiin walikuwa yule mdogo kuliko wao humfanya kama mtoto wao katika mitazamo yao. Waman huwa akbaru minhu, na yule ambaye amekuwa mkubwa kuliko wao kidaraja, cheo na elimu, walikuwa huwafanya mithla abihi, mfano baba yake.
Basi hapo tena fayandhur nadharatan, huangalia mtazamo ikramin wa ijlalin, wa kumtukuza na kumpa adhi katika macho yake siku zote ndani ya nafsi yake, kwa sababu mdogo anamuona kama mwanawe na mkubwa anamuona kama baba yake. Wa ila man huwa dunahu, na yule aliye duni kuliko yeye humtazama nadharata ishfaqin wa rahma, mtazamo wa huruma na mtazamo wa kumnyenyekea. Wa ila man huwa mithlahu, na yule ambaye anayefanana naye kielimu, kicheo, kiadhi, kiumri. Wao walikuwa maswahaba humwangalia nadharata musawa, kama mtazamo wa kwamba yeye ni mtaalamu na mimi ni mtaalamu, yeye mkubwa na yeye na mimi mkubwa, hakuna haja ya kujifakharisha mbele yake. Fala yambaghi, kwa hali hiyo sasa, au fala yabghi, kwa hivyo hafanyi jeuri swahaba wala tabi'i, ambao hao ndio mfano bora kwetu. Ahadun ala ahadin, hata mmoja miongoni mwa mwenzake au juu ya mwenzake. Wa hadhihi hiya al-umuru allati, na kwa ujumla haya ndo mambo ambayo yajibu ala al-insani, inampasa kwa mwanadamu an yattasifa biha, asifikane na sifa ya tawadhu. Hasa Waislamu wanastahiki kusifikana na sifa ya tawadhu katika jambo ambalo linamnyanyua daraja mbele ya Allah, mtu kuwa mnyenyekevu, kuwa mwenye kujishusha, na katika jambo linalomfanya mtu asipande ardhi mbele ya Allah wala mbele ya nafsi za watu anapojifanyia kibri, kwa sababu kinyume cha tawadhu ni kibri. Hata ukitamani kujinyanyua muda wa kwamba huna tawadhu, Allah atakuweka hapo hapo daraja la chini, lakini ukifanya tawadhu, wallahi Allah anakunyanyua. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, inachotakikana mtu na ardhi yake aliyokuwa nayo na elimu aliyokuwa nayo, basi isimpandishe kibri. Faminhum, wamo miongoni mwa watu, man yatakabbaru biilmihi, wanatakabbar kwa ilmu yao waliokuwa nayo, wayataala ala khalqillah, na wanajikweza juu ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tabia mbaya mno. Wa minhum, na miongoni mwao, man yatakabbar, wanatakabbar bimanzilatihi, kwa mtu cheo chake, nafasi yake, kwa ardhi yake. Hata ule mkono anaopewa na ndugu yake Muislamu anaona kinyaa kuukamata kwa uhalisia wake, anakamata ncha ncha. Yatakabbar bimanzilati, anafanya kibri kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa huwa lil amdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamil mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah aliyetukuka, laqad kana lakum fi rasulillah, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kuhusiana na mjumbe wa Allah, yani Muhammad, uswatun hasana, mna kigezo kizuri cha maisha yenu, dini yenu, itikadi yenu, kila chenu kwa Mtume Muhammad mna kielelezo na kigezo kizuri. Lakini hili liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake katika hali ya usalama na anataraji kukutana na siku ya mwisho katika hali ya mwenye kufanikiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje katika jambo hili la tawadhu? Inasemekana pale Madina palikuwa na imaa ama Inawezekana kukawa na amatun, kijakazi, kijitoto cha kike kidogo mno, anaukamata mkono wa Mtume, anaupeleka popote anapotaka kuupeleka, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam amejishusha, hadhi yake imebakia pale pale, lakini zile muamala baina yake na viumbe ulikuwa ni rafia, muamalatuhu rafia, muamala wake na watu uko juu. Na ndiyo maana Mtume akafanikiwa. Haikupatikana kwa Mtume kujikweza, licha kwamba yeye amenyanyuliwa daraja lake, lakini miamala na watu ilikuwa hakughururika na aya zinazomuonyesha kwamba yeye mtukufu, bali miamala yake ilikuwa ni miamala ya tawadhu baina nas. Mtoto anaukamata mkono wake, anauweka kichwani kwake, anauweka wapi? Ma hadha tawadhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tawadhu ya kiasi gani aliyokuwa nayo Mtume, rehma na amani juu yake. Hata vile vijitoto vidogo vidogo vikimchezea Mtume, anajishusha daraja alilokuwa nalo yeye. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, fa'lam, tambua, anna man tawadha lillah, kwamba yoyote anayejishusha mbele za wenzake akajisikia kwamba yeye ni miongoni mwao na kwamba yeye hana adhi yoyote, maana adhi yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu mbora wenu mbele ya Allah aliyemcha Mungu zaidi. Na hili halitambuliwi, anayetambua ni Allah. Ni nani zaidi? Huwa a'lamu bikum, yeye Allah ndo anatambua kuhusiana nyinyi. Idh anshaakum min al-ard, tangu alipokuanzisheni kukuwekeni katika ardhi. Wa idh antum ajinna, na pale mlipokuwa nyinyi ni mimba. Fi butuni ummahatikum, ndani ya matumbo ya mama zenu. Kwa hali hiyo, fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu. Huwa yeye Allah pekee a'lamu, ndo anatambua zaidi, biman ittaqa, ni nani mcha Mungu zaidi. Kwa hivyo tawadhu khuluqun karimun rafi'un, mtu kunyenyekea, kujishusha mbele ya wengine, kwa hakika si kitu ambacho kitamfanya adhalilike. Sio ujinga, sio ni ukosefu mtu kuamiliana na watu katika hali ya kujishusha, bali hicho ndi kitu kinachokupandisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam anna man tawadha lillah, tambua yote atakayetawadha, atakayenyenyekea kwa Allah akajishusha, rafa'ahu Allahu, Allah atamnyanyua daraja. Wa man takabbara, na yote atakayetakabbar ala khalqillah, juu ya viumbe wa Allah, wada'ahu Allah, Allah atamweka chini amnyanyue. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, tawadhu imekosekana. Umma umeitupilia mali tawadhu. Kila mmoja anatakabari kwa mujibu wa manzila yake, jambo ambalo linaondosha hata ardhi ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Kila mmoja ajitazame mwenyewe kwa kiasi gani anamtazama mwenzake. Pako mahala mwanachuoni mwenzake, wallahi aonyeshi tawadhu, tena pengine ni mkubwa zaidi kielimu kuliko yeye, pengine na umri kuliko yeye, hawezi kutawadhu, hawezi kutawadhu. Bali tawadhu mara nyingi inatoka kutoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo. Hapa ndo hudhihirika tawadhu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا بما جرت علينا المقادر، إنك يا مولانا على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.